فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, kwa mfano mzazi hajui kusoma Qur'ani, lakini mwanawe anaisoma vizuri. Je, mwanawe akinuia kuwa thawabu za Qur'ani kila anaposoma yeye apate mzazi wake, je, mzazi wake huyo atapata thawabu hizo akiwa yeye yu hai? Jawabu ya wenye ilmu, kila ibada ambayo ni ya kimwili khalisi, yani inayofanywa na mwili tu, sio ya kimali, ibada ya namna hii hawezi kufanya mtu kwa niaba ya mwingine, na kwa hiyo haijuzu kwa mfano mtu kumsalia mwingine, kusali kwa niaba ya mwingine. Kila mtu anasali kwa nafsi yake, isipokuwa imekuja ruhusa katika ibada ya saum kwa yule ambaye amekufa akawacha deni la saumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu, atakayekufa hali ya kuwa ana deni la funga, basi amfungie wali wake, yani mrithi wake. Ruhusa imekuja katika ibada ya saumu tu kwa yule ambaye amekufa hali ya kuwa ameacha deni la saumu, anaweza kufungiwa na warithi wake, au kama wanavyosema wenye ilmu, wanaweza wakamlishia maskini mmoja kwa kila siku aliyoacha katika deni la funga, hususan ikiwa hakuhusia afungiwe. Ibada nyinginezo za kimwili zisizokuwa za kimali inapasa zibakie katika msingi ule ule kwamba hakuna ndani yake mtu kumfanyia mwingine. Kusoma Qur'ani ni katika hizo ibada za kimwili halisi, na kwa hiyo thawabu za kusoma Qur'ani anapata msomaji, hawezi kumzawadia mtu mwingine, kwa kauli inayotegemewa katika fatwa na maulama wetu. Wallahu aalam.